Kwa hivyo tunapozungumzia swala la maadili, sio tu kwenu ninyi vijana, hata sisi watu wazima, na wazima kwa maana hata wazee. Tumeona wazee wa miaka 70 wamewekwa magereza kwa kumlawiti mtoto mjukuu wake miezi 6, miaka 5, kwa vile maadili yanaendelea kutoweka katika mfumo wetu wa kijamii. Kwa hivyo ndugu zangu, hii jumuiya ya wazazi ina kazi kubwa sana sana ya kurudisha maadili, na tuko katika kazi kubwa, kwa maana tunashindana na nguvu ya magharibi ambaye sasa na wao wamehalalisha maadili potofu. Leo hii watoto wanaosoma, watoto wa rika yenu kule Ulaya na Marekani wanaambiwa kabisa kwamba wewe unaweza ukabadilika ukawa mwanamke ukitaka. Mtoto amezaliwa kijana rijali kabisa, ana changamoto ya kiafya, anaambiwa kwamba wewe unaweza ukawa mtoto wa kike. Anaanza kupewa mahormones, vidonge vya kumfanya mwili wake uwe na maumbile ya kike, sauti ibadilike, mwili uanze kuwa nyoronyoro na hali kama hiyo. Kwa hivyo naombeni sana ndugu zangu wazazi, tufuatilie watoto wetu. Watoto naombeni msidanganyike. Naombeni nyinyi ndio tunataka muje kuwa wazazi wa kesho. Nyie ndio mpate watoto watakaye kuja kuirithi hii nchi.
Tumeita kongamano hili kwa dhamira mbili au tatu. Kazi ya kwanza ni baada ya kuona kwamba kuna wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili ndani ya jamii. Kwa mfano, mmomonyoko wenyewe tunaozungumzia ni mtu mmoja wa tabaka moja wa kiume kumwoa mwanaume, lakini wa kike kumwoa mwanamke mwenzake, kitu ambacho sisi hatujarithishwa hivyo na wazee wetu. Kwa hiyo hili tumeandaa mada, wataalamu wapo watatoa mada. Lakini lingine ni swala la elimu. Swala la elimu nalo hili liko kwenye wazazi, na lingine ni swala la mazingira. Lingine ni swala la maadili tuseme. Haya yote haya ndio yanatufanya sisi tusukume kongamano hili.
Majina naitwa Given Steven Kaolo kutoka shule ya Tanga Technical School kidato cha sita PCB. Nipo mahali hapa kuwatajia moja ya sababu ambayo inasababisha vijana wengi kuharibika kimaadili, ambapo sababu hiyo kubwa ni maendeleo ya teknolojia. Teknolojia imekuja kwa ajili ya kuendeleza watu, lakini pia kuna madhara ambayo ni ya kinyume, ni madhara hasi tunasema, ndio yanayosababisha vijana kuharibika kimaadili, ikiwemo matumizi ya simu sana sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo kumekuwa kuna uhuru mwingi katika mitandao ya kijamii, ambapo wanafunzi au vijana wanajifunza vitu vingi ambavyo havina maadili.